Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana New Trending? Ni wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nakusogezea vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kutokana kwamba ukaribu wa hawa watu wawili bwana umeonekana kwamba umerejea kwa kasi zaidi, na penzi lao linazidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni watu ambao wametoka kwenye ugomvi mzito sana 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 ambao ulichukua nafasi kubwa sana, nikiwazungumzia Diamond Platnumz na Zuchu, na hii ni kutokana na kuvuja kwa video ambazo ziliweza kumuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mpenzi mwingine kipande cha South Africa ambaye anaitwa Lita, na huyu mwanadada akaweza kushare screenshot, lakini pia akaweza kushare na vithibiti vingine vya SMS, ujumbe, voice note, video call ambayo sisi alikuwa anazungumza na Diamond Platnumz, nikiweza kuonesha kwamba ni mpenzi wake, na yeye akidai alimwacha Diamond Platnumz Mei 24 au so bana, na mwisho siku alimwacha kutokana na reason ya kwamba alikuwa amlipii kodi, lakini pia anamnyanyasa kwa namna moja nyingine. So ikawa ni moja kati ya issue ambayo ilichukua nafasi kubwa sana, na Diamond Platnumz akaweza kuandika ujumbe ambao unaonekana dhahiri shahiri ni kuweza kukanusha kutokana na video hizi ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii. Lakini at the end of the day bwana, tumekuja kuona bwana penzi lao na yeye na Zuchu limeweza kurudi kwa kasi sana na inazidi kwenda viral. Lakini ujumbe ambao aliweza kuandika Diamond Platnumz kipande cha Insta story pale ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo kwamba nimeona kuna clip zinasambaa mtandaoni zinazonihusu. Clip hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia hizi clip na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuata. Shukrani. So huu ni ujumbe ambao unaweza kuandikwa na Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha kwamba anajitetea, wanajilinda katika upande wake ambao of course alikuwa anahitaji endelee kuwa sahihi na vitu kama hivyo. So picha hizi na video hizi ambazo zinaweza kuonekana Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa kwenye penzi zito ndizo ambazo zinazidi kuwavuruga mashabiki kweli kweli na kuweza kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo wao bwana wamesharudiana na kuna chochote kibaya ambacho kinaweza kuendelea katikati yao na wako katika penzi ambalo ni zito kweli kweli. Na hizi picha ambazo ziliweza kuchukuliwa kwenye usiku wa A Night to Remember, of course Jux alikuwa na jambo lake na aliweza kulifanikisha katika level ya hali ya juu sana, na of course ikawa ni moja kati ya shughuli ambayo iliweza kufanyika kwa ukubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.